Tumekuabudu, tumekusifu. Imefika wakati mwingine wa neno Bwana, unitumie kama chombo, jinsi ulitumia watumishi wako wakina Musa, wakina Aroni, wakina Yoshua. Nami nimesimama mbele ya umati huu Baba, sina cha kuambia, ila ile neno ulionipa tu Baba, unitumie Mfalme. Ondoa yaliyo yangu, ukajaza yaliyo yako. Toa mawazo yangu, ingiza mawazo yako ndani mwangu, ikafanye kazi kwa moyo uliovunjika, moyo ulio mgonjwa, moyo uliokataliwa, moyo uliodharauliwa na kukanyagwa. Bwana, unipe neema ya kuinua hiyo roho ili ipate uhai tena, ikapate kukuabudu. Asante Bwana, nianze na wewe, nimalize na wewe. Sifa na utukufu zitakurudia, na ni kwa jina la Yesu nimeomba hata na kwa mtu aseme amen.
Amen.
Patie Bwana makofi mazuri, shangwe na nderemo kwa ajili ya Mungu wetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka tu uniguzie uliye naye karibu, mwambie kwamba Mungu anakupenda. Sijaona wakisema vizuri, naona wengine wanapanua mdomo kama
Mungu anakupenda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua ukikaa ndani ya watu, Bwana asifiwe. Ukiona unajua kuna kupanua mdomo kuna mara mbili mara tatu. Kuna usingizi, kuna kushiba na kuna kuchoka. Amen.
Amen.
Sasa ukikaa kwa watu kama hawa na ujue maumbile yetu ni tofauti. Kuna mtu ameumbwa hata akipiga mswaki harufu ya mdomo wake haibadilikani. Inakuja tu ikileta harufu fulani mpaka unaona mwingine inzi inapita pita, lakini unaona anafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mwingine hata asipopiga mswaki akiongea utaona tu mtu ako sawa. Kwa hivyo ni maumbile, sio kwamba mtu ni mchafu. Amen. Na wengine huwa hapigi mswaki, lakini wengine huwa ni maumbile. Kwa hivyo ukitaka kupiga hayo mbele ya watu, heshima nzuri. Amen. Unaweka kitambaa heshima.
Amen. Kitambara.
Amen. Na yote ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mimi nataka tusaidiane. Amen. Nimekuja kunena na mtu ambaye yuko tayari mchana wa leo. Nataka nizungumze na mtu aliye tayari katika mchana wa leo. Bwana asifiwe. Na kichwa cha ujumbe ni kusikia sauti ya Bwana. Kuisikia sauti ya Bwana. Majina yangu naitwa Pastor Peter Mtanda. Niko Shekemu Worship Center. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nataka niongee na mtu ambaye mara nyingi huwa siongee majina yangu. Kile kimenileta ndicho naongeanga, lakini nimekuja kujifundisha title yako pia ni vizuri kujitambulisha wewe ni nani. Maana kuna watu wanakuja wageni wanakosa kukuelewa. Nataka niongee na mtu kwamba kusikia sauti ya Bwana katika maisha yake. Watu wengi ambao tunaishi, kuna watu walitutangulia mbele yetu, na hao watu kuna maneno Mungu aliwaambia wakiwa katika nchi ya mateso ya Misri. Naye maandiko yanasema ya kwamba Mungu alipowapatia maneno yake akawaambia, msikilize sauti yangu katika ile nchi mtakayoingia na kuimiliki. Kuna watu wako mbele yenu, msichangamane wao wala kukula na wao wala msiabudu miungu yao. Lakini watu hao walipoenda, Biblia inasema ya kwamba walianza kushirikiana wale watu, wakaanza kuenda kwa madhabahu yao, wakaanza kuabudu miungu mingine tofauti ambazo Mungu aliwakataza. Nao walipoanza kuabudu miungu yao, wakatengeza madhabahu yao kinyume na madhabahu ya Mungu. Maandiko yanasema Mungu akatoweka katikati yao. Pale Mungu kutoweka katikati yao, watu hao wakaanza kupitia hali ngumu kwa sababu ya madhabahu walioingia ndani. Kuna watu wametoka kwa madhabahu ya laana, kuna watu wametoka kwa madhabahu ya magonjwa, madhabahu ambao watu waliabudu miungu mingine ambao tunatembea nayo hata leo. Hivyo nataka niongee na mtu katika kitabu cha Waamuzi 6 kwa mtu mmoja anaitwa Gideon. Maana maandiko yanasema ya kwamba wana wa Israeli wakafanya maovu mbele za Bwana, wakaanza kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu, wakaanza kuabudu miungu yao ya Wamidiani waliotengeza miungu yao ya ndama, wamewacha mapenzi ya Bwana, wakawa wanaenda kwa madhabahu yao wakiabudu kwa madhabahu yao. Lakini maandiko inasema Wakati ule walipokuwa wanainama mbele ya miungu yao, na hiyo Gideoni alikuwa anapepeta ngano. Haijalishi kwamba umezaliwa katika jamii ambayo hawana uwezo, Mungu anaweza kukutumia vile umejitolea katika moyo wako. Maandiko inasema Gideoni alipoona vile wanateseka, wanapitia maisha magumu, maandiko inasema alienda mpaka mahali kulikuwa na mti mmoja unaitwa mti wa mwoloni, akatulia mahali pale, akawa anapepeta ngano akiificha chini ya mchanga. Maana Wamidiani walikuwa wanakuja wanachoma ngano zao na wanawapiga wanawatesa kwa miaka mingi. Lakini akaingiwa na hekima ya Mungu, akajua ya kwamba ukiweka kitu chini ya mchanga, moto ukichoma juu haiwezi kachoma. Gideoni Mungu akaangalia akiwa mbinguni, maandiko yanasema kwamba malaika wa Bwana alikuwa anakuja kupumzika pale mwaloni, akaona Gideoni anapepeta ngano, akamwambia ewe shujaa, ewe shujaa, sema amen.
Amen.
Akamwambia ewe shujaa, Mungu amekuona leo, wewe ndiye mtu ambaye utaokoa watu hawa kutoka kwa mikono ya watesi wao, kuwaondoa katika madhabahu ya mababu zao, kuwaondoa katika madhabahu ya nyanya zao, madhabahu ya mateso, madhabahu ya kukataliwa. Gideoni maandiko yanasema alipoona maneno haya akarudi nyuma akasema, ole wangu mimi nitakufa. Neno la Mungu linasema Mungu akamwambia hautakufa wala usiogope, ila wewe ndio utasimama na watu hawa kuwatoa kwa ile miji waliokuwa wamekaa ndani. Sema amen.
Amen.
Mtu aguse mwenzake amwambie wewe ni Gideoni wa leo.
Wewe ni Gideoni wa leo.
Angalia mtu. Ukiona mtu akuangalia ujue tu hiyo madhabahu inaanza kufanya kazi. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waimbaji wamenibariki Ijumaa. Tena sasa hivi wamenibariki. Haleluya.
Amen.
Kwa neema ya Mungu. Kwa ajili ya neema. Amen. Waliimba Ijumaa nikaona neema imeshuka. Na leo pametumika kwa njia mzuri ya upendo, nikaona ka neema, nikamwita Tuma nikamwambia, unaona kile kinafanyika. Haleluya. Maana tunatoka katika madhabahu ya Wamidiani, tukiondoka kwa madhabahu ya mababu zetu ili tumtumikie Mungu aliye hai, kuna mambo hayatatusumbua. Kuna watu wamezaliwa katika madhabahu ya kuenda kwa waganga, mambo yao ikiharibika, lazima aende kwa mganga amwambie shida yake. Hiyo ni madhabahu. Kuna mtu mpaka lazima aende kwa mganga ndiposa hali zake zibadilike. Hata wengine, mimi nakumbuka wakati niliingia Mombasa mwaka wa 1993, nilipewa kamuzizi kengine kadogo hivi, nikaambia weka kwa kipochi chako, maana hako katakufanya upate kazi. Oh. Hallelujah.
Amen.
Haka katasababisha upate kazi. Nikaweka ndani ya mfuko wangu. Kale kamijiti kanakonga, kuna mnyama fulani, kadudu fulani kanatengeneza vijiti kama kuni, kanafunga pamoja, vile vikuni vinashikana vizuri, kumbe ndani yake kuna mnyama ama mdudu anatembea kama katapila namna hii, amekaa ndani ya hicho kitu. Nikachukua nikaweka kwa mfuko na nikaweka kwa pochi langu na nikatolea. Mama, ukiona mzee hataki uguse pochi, jua kuna madhabahu ya kwao yamebebwa kwa hiyo pochi. Haifichwangi bure. Hiyo pochi inafichwanga na sababu, maana kuna vitu utavigusa. Lakini nimekuja kukwambia, ikiwa uko na hicho kitu lazima kitakuachilia katika jina la Yesu. Sema amen. Kuna watu mpaka wapewa kakamti wake kwa mfuko. Kuna watu mpaka wapewa vitu washikilie. Nikashikilia ile kitu siku nyingi. Nikaenda sokoni nikasukuma mkokoteni. Nikatoka sokoni nikaenda kwa ofisi, nikaenda kuomba kazi, maana wameniambia kata kupatia kazi yako kadawa. Nilipofika kwa ofisi wakaniangalia, wakaniambia wewe unakaa mwizi. Nikageuka polepole nikaondoka, kwa sababu kamuzizi kama madhabahu ya kwetu akaongei, nikamnyama kamekaa kwa kipochi kametulia. Nikatoka nje, maana waliniambia ukitoka ukikataa toka nje ushike kwa mkono na ufanye namna hiyo hiyo mlango. Nikafanya mtu akaniona, akaniambia wewe ni mchawi ama unafanya kitu gani? Nikageuka nikasema sitatumia hii kitu. Nikafungua ndani, nikapata kumbe kuna kamdudu kamekaa ndani, na nimekaa nako almost 1 year kwa mfuko.
Na hiyo nilipewa, nikaambiwa hii nitakupatia kazi. Kumbe nimebeba madhabahu ya kwetu natembea naye. Ukienda mahali kutafuta kazi mpaka uwe na vitu umeweka kwa mfuko. Lakini nataka nikwambie, wakati nilipopata habari ya Kristo, nikajua Mungu ni nani, nikatoa kile kitu tukaangalia ndani, tukakaangalia vizuri, nikapata nimebeba mdudu siku mwaka mzima kwa mfuko wangu, ndio kananipa kazi, kumbe kananifilishisha. Nikasema kuanzia leo, nikakaweka chini, nikakakanyaga, kakatupuruka, nikakatumia kabisa, nikaondoka. Nikasema kama nikufa masikini, wacha nikufe, lakini sitategemea hii madhabahu ya Midiani, nitamtegemea Mungu aliye hai. Haleluya! Na hapo ndiko mambo yangu yalianza kuinuka. Nikafanya ushirika na Mungu wangu, nikafanya ushirika na baba yangu, nikafanya ushirika na watu wangu. Ni Mungu akaniinua mpaka leo sijawahi gusa kwa mnyama. Ukipiga miaka yako tangu 1993 mpaka 2021 ni miaka mingi sina kakadude, lakini niko mbele za Bwana, ninang'ara usiku na mchana. Waliobaki ndani ya Midiani bado wanakimbia kimbia, lakini mimi nilimjua Mungu wangu mpaka wa leo ninashangilia Bwana. Mtampatie Bwana makofi mazuri, nasema amen. Haleluya. Mtamwambie mtu ya kwamba ondoka kwa madhabahu ya kwenu. Muangalie mtu mzuri, angalia mtu katika uwezo, mwambie wewe, mchungaji anasema anaona madhabahu ya kwenu bado uko nayo. Ondoa hiyo madhabahu leo kwa jina la Yesu, nawe utapona. Guse kidogo, mwambie amen. Haleluya kanisa. Nataka niongee habari za mtu huyo anaitwa Gideon, mtu ambaye Mungu alimtuma. Lazima huwe shujaa. Maana madhabahu haitaki mchezo. Madhabahu lazima uwe umejitolea. Maana ukipigana hiyo hali, pasipo Mungu wako hautafanikiwa. Lakini nataka niongee na mtu. Gideoni kaliona kana kama kafai, akajiona kana kama ni mtu ambaye si mtu wa kawaida. Lakini alipojitolea akasema ya kwamba licha kwamba mimi ni mdogo, lakini Mungu hakuangalia udogo wake. Akamwambia Gideoni, ewe shujaa, ni wewe utafanya watu katika maisha yao na utawasimamisha tena. Inaongea na mtu nyumbani mwa Bwana leo ya kwamba usijidharau, usijione kana kama wewe haufai. Hata kama mambo yako inaenda vibaya, iko siku moja Mungu atakukumbuka. Kuna mahali Mungu atakuweka. Unaonekana kama wewe ni kikwazo, wakikuona wanakuona kana kama hufai. Iko siku moja hiyo madhabahu itakaa na wewe siku zote. Wanao Mungu atakuja kuwashika mkono. Iko siku moja wataimba wimbo wako, vile waliimba wimbo wa Musa jangwani, wakasema Musa ametutoa Misri. Hata wewe wimbo wako utaimba siku moja, wasema ya kwamba kama sio fulani aliyetumiwa na Mungu kwa boma letu, hatungefika bali tumefika. Kama kuna mtu ananipata, ainulie Bwana mikono yake na aseme haleluya, na apige vigelegele kwa Bwana, maana Mungu atakutumia, hautabaki mtu wa kawaida. Kanisa sema yeah. Oh, sema amen.
Amen.
Haruni simama. Niitie huyo. Huyo mtumishi mleta hapa ndani. Huyo. Huyo amevaa white. Huyo huyo huyo. Haruni wewe simama kwa mlango kwa kona hapo. Oh, simama kwa mlango hapa hapo hapo. Huyo mtumishi akuje. Ni mgeni, mwambie akuje hapa. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua kutolewa nyuma kule, upewe nafasi, ujue kuna madhabahu ilivunjika. Maana kama bado na madhabahu haitakuruhusu. Karibu mtumishi wa Mungu kati hapo. Sema amen. Tusome kitabu cha Waamuzi. Maana ninaona nitahubiri bila kusoma kitabu. Nataka unisikilize vizuri mtumishi wa Bwana. Nataka tuende na wewe Njia ya utaratibu. Waamuzi 6 kuanzia 1, mtu aliyefika tunaweza kuanza kazi.
Waamuzi 6 mstari wa kwanza. Waamuzi 6 kuanzia penyewe. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. 5. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Misri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea. Nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkuitii sauti yangu. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Midiani. Ili kuificha machoni pa Midiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa. Gideoni akamwambia, ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu akisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, ee Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Midiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, iweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate, Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake.
Sema amen.
Amen.
Tutaendelea kusoma. Maandiko nasema ya kwamba wana wa Israeli ambao naongea naye si Waisraeli waliokuweko wakati huo. Naongea na wewe leo maana wewe ni mwana wa Israeli. Wewe ndio ninaongea na wewe katika maisha ambao mababu zetu waliabudu miungu ya wachawi na waganga. Hai, maandiko inasema walipokuwa wametoka nje ya mateso, Mungu akawaambia msichangamane na Wamidiani tena. Waamaleki hawa mnawaona ni watu ambao si watu wazuri mbele yangu. Kuna mahali Mungu alikutoa mama, mzee, kijana, katika nyumba ya baba yako, nikakwambia kila mmoja aliye nyumba hii, kuna wale, kila mmoja kuna madhabahu aliyotoka ndani. Unaweza kawa haukutoka kwa madhabahu ya uchawi, watu wako walikuwa wanamwabudu Mungu. Unaweza kawa ulitoka kwa madhabahu ya uchawi, lakini Mungu akakutoa ili upate kuleta taa katika maisha mwenu. Ndipo maandiko inasema ya kwamba huyo Gideoni akaona mambo haya, ile watu wanateseka wakati wanapanda mbegu. Si kama nyinyi wenyewe mmeona wakati Kenya imekuwa na nzige wameingia, wameharibu mimea sana. Maandiko inasema walikuwa watu wengi kama nzige, wakaingia kwa mashamba yao, wakaanza kuyaharibu mashamba. Inaongea na mtu kwa nyumba ya Bwana, hii kwa sababu Mungu amekufanya wewe Gideoni leo ili upate kuleta msamaha na suluhisho kwa nyumba yenu. Haijalishi kuna mambo mengi watu wamepitia, kuna magonjwa yamewatesa, wamehangaika, wamekosa vitu vingi kwa maisha yao, lakini wewe utafanyika jambo ikiwa utasikiza sauti ya Bwana Mungu wako. Sema amen. Maandiko inasema ya kwamba wakati wana wa Israeli walikosa mbele za Bwana, Mungu akawatia mbele ya Wamidiani miaka 7, wakateseka mbele yao, wakapata kikasi ngumu, licha ya kwamba maisha yao yalikuwa kusumbuka, lakini maandiko inasema ya kwamba wana wa Israeli waliposikia mambo yamekuwa ni magumu, wakaanza kumulilia Mungu. Wakati walimulilia Mungu, maandiko inasema ya kwamba Mungu akamtuma malaika akamwambia nabii akaongee juu yao maneno haya. Ndio maana Mungu amenituma kama nabii wako leo. Hakuna nabii mwingine atakuja juu yako. Mimi nimetuma kwako leo nikwambie, kuna mambo unayafanya yasilete utukufu wa Bwana, mpaka Mungu akiwa mbinguni anashangaa. Nimekuja kukwambia hiyo madhabahu unatembea ndani, madhabahu ya ujanja na uizi, madhabahu ya usharati na ukaa na uchawi, hiyo ni madhabahu ya kwenu. Uchunguze babu yako alitoka wapi, chunguza nyanya yako alitoka wapi, chunguza baba yako alichomokea wapi. Madhabahu yale alikuwa anaiabudu ndipo wewe utaiabudu. Lazima ukatae madhabahu yao, ukatae kusikia sauti za watu, usikilize sauti ya Bwana Mungu peke yake. Hapo ndiko kuna njia yako utapona. Ndipo Mungu, maandiko inasema, akaambia watu maneno haya kupitia kwa nabii, akawaambia unaona vile nyumba ya mtu ile inaenda, ni kwa sababu hakusikia sauti yangu. Unaona ule mtu vile mambo yake yanatembea, ni kwa sababu hakutaka kuelewa maneno yangu. Lazima maandiko inasema wana wa Israeli mambo yao ikawa ni magumu, lakini Mungu akachukua Yoshua. Inataka mtu ajigonge kifua na aseme, mimi ni yule mtumishi wa Bwana Gideoni leo. Sema mimi ni Gideoni kuanzia leo. Sema mimi ni Gideoni. Nataka nisikie sauti ya watu. Sema mimi ni Gideoni siku ya leo. Licha ya kwamba kuna milima mbele yako, Mungu atakupatia njia ya kupita. Hautaketi mahali pale siku zote, maana umefanyika mteule wa Bwana. Lazima kuna mtu ataleta suluhisho katika nyumba yake, nyumba zao, katika kule ulikotoka. Nilikwambia wewe mama, ulitoka kwenu, kuna mambo yanasumbua huko. Usijifanye ya kwamba unatengeza kwako peke yake. Lazima ukumbuke hata kwenu vile kulivyo. Ukiomba vunja madhabahu yale, hata kama ndugu zako hawawezi kufanya kazi nzuri. Kuna wengine hawajaona miaka imeenda. Kuna wengine hawajajenga hata nyumba nzuri, lakini wako Mombasa. Inakwambia simama katika msingi wako. Peperusha vitu hivi uondoe mbele ya ndugu zako. Umwambie shetani, licha kwamba hata baba yangu kama alijengewa mabati mawili peke yake, nami sitakaa katika madhabahu yao. Mimi ni mubarikiwa, nitajenga nyumba yangu. Sema amen. Uondoke katika madhabahu ya Wamidiani. Gideoni akasema, lazima tutafanya jambo. Ila kitu cha kwanza Gideoni alijitambua. Akamwambia Mungu, nikijuaje kama ni Wewe. Maandiko inasema ya kwamba akatoa mfano. Maandiko inatia moyo, inasema Gideoni alipoondoka akamwambia Mungu, malaika wa Mungu, ngoja kwanza usiondoke. Nampenda malaika wa Bwana hakuondoka, akamwambia nitatulia mahali pale. Inajaribu kusema kitu gani mpendwa? Watu wako walikuwa wanatoa dhabihu zao katika miungu, wakitaka hata wakati ulipozaliwa, wakati ulipokatwa kitovu chako, walichukua majivu wakakuwekea, wakasema huyu mtoto hata robo na mtu. Ninataka nikwambie ni imani ilikuwa kazi, si majivu inakungojea wewe. Yale ni madhabahu yao walikuwa wameijenga, lakini unapochukua imani ya Mungu, mtoto anapozaliwa tu umwambie Mungu, huyu mtoto nataka awe baraka, hakuna mchawi atamnyoshea mkono. Gideoni akachukua hatua. Maandiko inasema ya kwamba Gideoni alipochukua hatua hiyo, akaanza kufanyia Mungu madhabahu yake, akaanza kutengenezea Mungu njia, akaanza kufanya mambo ya Mungu. Maandiko inasema ya kwamba Mungu huyu si Mungu wa kubadilika. Akisema nitakubariki utabarikiwa, akisema nitakuinua utainuliwa, akisema utapanda ndege utapanda. Wewe watu wenu hawakupanda, I don't care. Kile najua Mungu akisema ndio ni ndio. Haijalishi kwamba Mungu akisema utabarikiwa, hakuna mtu atazuia. Wakaangalia watu wale Israeli wakakosa amani, lakini Wamidiani wanatawala juu yao. Nimekuja kuongea na mtu ambaye ako na Midiani juu yake, ambaye kuna mtu anakupinga, kuna mtu anakuvunja moyo, anakuambia kwamba hatokafanya kitu gani, mababu zetu hawakupita hapa. Nimekuja kukwambia wapite wasipite, sitasimamia hapo. Ikiwa ni injili nitahubiri, nitaenda penye wakuenda, kwa sababu niko na neema ya Mungu, kwa sababu ya madhabahu yao haitanifanya kazi, maana nimeteuliwa katika madhabahu ya wateule wa Mungu ili nihubiri habari njema. Mtu aseme haleluya. Kwa sababu wewe si wa kawaida, wewe ni wa Yesu. Yesu akawaambia, kwetu si duniani, kwetu ni mbinguni. Duniani tumekuja kutembea, wakati ukiisha tutaondoka. Kuna watu tutaondoka na wao. Sitakuacha kule ulikozaliwa, sitakuacha pale ulikokaa. Ukisoma Ezekieli 16 inasema ya kwamba kuna watu nyumbani mwa Bwana walizaliwa lakini hawakukatwa kitovu, bado mpaka sasa wameshikamana na dada yake. Wanasema kama sina dada, kama sina brother, kama sina fulani, wacha nikwambie, Mungu alichagua mtu haupatii ndugu zake. Hata Yusufu alitoka kwa madhabahu yao, madhabahu ya baba yake, madhabahu ya laana, madhabahu ya kutotawala, watu walio na maono tosa, akamwambia ondoka. Yusufu akaenda kwa miji ya mbali akafanyika prime minister, kwa sababu kuna Mungu anayeweza. Haijalishi kwamba kuna vitu natamani hujapata, lakini nasema hata kama miaka imeenda, wacha nikwambie, madhabahu ya utawala ni ya utawala. Hata mkawakanyagia, iko siku itafika watainuka mbele za Bwana, naye Mungu atawapigania. Sema haleluya. Wacha nikupe mfano. Angalia mtu anaitwa Obama Amerika, alitoka Ujaluoni kule Kogelo. Mama yake alikufa, baba yake alikufa, lakini nyanya yake alikuwa yuko Kogelo kule Ujaluoni ametulia. Naongea kuhusu kitu madhabahu. Madhabahu inafanya kazi. Watu waliotoka kwa nyumba ya utajiri, unapotafuta Mungu kuna vitu vyenu vitachelewa kufika. Yule kijana akawa kule Amerika, wakamwona kana kama hafai, wakamwona kana kama hastahili, lakini siku ilipofika alienda mpaka Kogelo kule Ujaluoni, akamtoa nyanya yake, akamvalisha vizuri, mapolisi wakatulia. Hata si mapolisi, ni jeshi walikuwa wamemtunza ule mama, mpaka ule mama akafanya kituo cha polisi kikajengwa mbali menye anakaa. Mungu akikutunukia, Wamidiani hawezi fanya kitu juu yako. Mungu akikutumikia, hata wapigana na wewe hawatashika your destiny. Lazima ufikie maisha yako mazuri, maana Mungu ndiye anapeana. Watang'ang'ana wewe kwa sasa, lakini masaa ikifika, oh my God, huwezi cheza kwa boma la mtu. Unaweza kuona kama kuna vile, lakini akifungua mbwa mwenyewe utachomoka njia, hautauliza mahali kuna geti, utatafuta pa kupenyea. Naongea na mtu leo, hata kama geti yako ilifungwa, Mungu atafanya mlango pasipo na mlango. Vitu vyako vitapatikana kwa wakati wa Bwana peke yake. Mtu aseme haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huyu kijana akasababisha mtu akaingia kwa Kwa ikulu akatulia.
Mm.
Ah. Haleluya. Unajua kuna watu ni wabunge lakini hawajaenda ng'ambo.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Wanazungukiana tu hapo Mombasa. Ah, angalia mtu.
Mm.
Angalia mtu. Mwambie mchungaji anasema kuna mahali utaingia watu watakushangaa, na usiogope, maana ni wakati wako.
Mchungaji anasema kuna mahali utaingia, watu
Haleluya. Waliongea wakasema hili boma haliwezi kuvuka hata mbuzi peke yake. Wakasema hili boma haliwezi kuvuka hata kuku peke yake. Lakini Bwana wa mabwana akisema utavuka vitu hivyo, tena utaleta vitu vya kizungu kizungu kati yao, waulizane kumeendaje? Ni kwa sababu ni mkono wa Bwana. Maana katika Isaya inasema tutakula mataifa na tutanyonya maziwa yao. Sema haleluya. Wakati wa Bwana ukifika, wale wanakuona kana kama hufai, haustahili mbele yao, Mungu atawalazimisha kukupiga saluti. Mungu atawalazimisha kukushambulia. Mungu atawalazimisha karo. Waliokuona umechakaa, wakakuona huyu mama hana maana, lakini wakati wako ni huo. Mungu atakuheshimisha. Ukipita mbele yao wanaulizana ni nani huyo? Hebu simama tu kuangalia. Maana madhabahu ya kukataliwa ikiondoka, madhabahu ya kukubalika inaingia. Lazima upate kibali. Haleluya. Haijalishi kama sura ulionayo nzuri. Mungu aangalie sura. Mungu aangalie maumbo. Mungu aangalie vile unavyokaa. Mungu anaangalia moyo. Kuna watu nyumbani mwa Bwana.